Kama nilivyosema, internet iwaga inazimwa. Kwa hiyo access na mitandao ya kijamii kama TikTok na vitu vingine yote ya nje huwa tuna access nayo. Kwa hiyo habari tunategemea katika mitandao ya Kiirani. Kwa hiyo kitu ambacho kwa kinaniogopesha zaidi nilivyokuwa naona Teherani inavyoshambuliwa na ndugu zangu, ambapo nilikuwa ninauliza kina Shazlina, kina Fatuma, nilikuwa nauliza sasa hivi hapana ndugu yangu, hali ya huku sio nzuri. Kwa hiyo nilikuwa napiga simu usiku, nasikia kabisa milipuko na drone kama hizo hivi, hapana, this hatuwezi kuishi kwa namna hii.
Na ni tukio gani la hatari au la kutisha ambalo wewe ulishuhudia?
Tukio ambalo nimelishuhudia ni hilo bomu ambalo lilikuwa limepigwa katika hostel za wanafunzi. Ndio hilo tukio kwa mimi ambalo sasa hivi hapana, sasa hii ni hatari. Yaani maana ni kama kilomita 2 kutoka chuoni kwetu, lakini ile hali ambayo chuoni kwetu ilitokea ni kama tetemeko la ardhi.
Unajua wale walikuwa wakishambulia sana Tehran. Yaani siku ya kwanza kabisa walimshambulia kiongozi wao Ayatollah Khamenei wakamua. So unajua Amerika wanapenda kuingia katika nchi kuchukua vitu vilivyokuwepo, lakini Iran hawataki. Iran wanataka dini ya Kiislamu iendelee. Na Amerika na Israeli kwa kitu hawakitaki, wanataka waingie watumie vitu walivyokuwa navyo. Na siku ya kwanza kiukweli ilikuwa ni kawaida, lakini siku ya pili ilivyofuata pale Tehran, unajua kwa sababu mimi nakaa hostel kaeni ni Tehran hostel yangu. Kwa hiyo makombora yakipigwa kiukweli, yani pale unayasikia sana, yani hata usiku ulali unakuwa huna amani. Yani kitu cha kwanza unakuwa unamkimbilia ni Mwenyezi Mungu kiukweli. Kama mimi nilikuwa sina amani. Mdogo wangu huyo hapa pembeni yangu alikuwa kama akinipigia simu. Mimi nilikuwa kiukweli sikutaka yani kujiongelesha mbeleni mwake nilikuwa najisikia nini, lakini nilikuwa ninaogopa, nalia mwenyewe, na kitu cha kwanza nilikuwa nikimkimbilia Mwenyezi Mungu. So unajua unaweza ukapiga international call zile, lakini nilishindwa kumpigia mamangu kwa sababu mamangu pia ana hofu, na nikimpigia nikawa nalia atapata pressure. Muda mwingine ukipiga makombora ile hostel tulokuwepo inatingisika. Sasa kuna muda mtu unahisi kama hapa unaondoka, lakini ukiangalia inakuwa imepigwa mbali kidogo, lakini maathiriko yanakuwa yanakuja pale, yani mtingisiko yanatokea. Na mtu hata ukitaka kwenda kuoga kwa sababu kidogo yapo ni chini, unakuwa unaogopa. Kwa sababu inaweza ikapigwa, ile kioo kinaweza ikapasuka, yani chochote kinaweza ikadondoka, kwa sababu ile ni ngazi juu mpaka chini na inaweza ikakudondokea. Kwa hiyo unakuwa huna amani ya kufanya chochote kiukweli, usiku ulali kwa amani. Yani lakini kununua vitu watu wanatoka kama kawaida, ila ilikuwa hamna amani kwa vitu vya.
Na nyie.